Haiwezekani mahali ambapo ndipo filter kubwa ya jiji ukawa na barabara za laini mbili. Na kama mtakumbuka ndugu zangu, kwenye mwaka 1997 barabara zilizokuwepo hapa zilikuwa bado hazitoshi kwa ajili ya msongamano wa magari. Pakawepo na umuhimu wa kupanua barabara hii. Wakati huo mimi nilikuwa naibu waziri wa ujenzi. Ninakumbuka sana wakati huo. Tukawa tumezungumza na serikali ya Denmark kwa ajili ya kuanza kutusaidia barabara iliyokuwepo ambayo ilikuwa imekwisha ianze kupanuliwa. Wakati tukitaka kupanua ile barabara, wataalamu wanaojua sheria waliokuwa wanaongozwa na Profesa Mgongo Fimbo, mwalimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wakaishtaki serikali. Kwa wale wanaotaka kwenda kuangalia, na ninajua Mheshimiwa Mnyika amesoma sheria, aenda akaangalie kesi namba 39 iliyokuwa inasemeka kesi namba 39 Baus and Others ya mwaka 1997 iliyofunguliwa Mahakama Kuu, ambapo mshtakiwa ilikuwa ni Wizara ya Ujenzi kwa maana ya serikali pamoja na mwanasheria mkuu. Kesi hiyo iliunguruma Mahakama Kuu, serikali ikashinda. Na iliposhinda, aliyekuwa mtetezi wa kesi hiyo kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wakati huo alikuwa Mheshimiwa Werema. Baada ya kushinda kesi hiyo, jukumu lililokuwa kubwa kwa Wizara ya Ujenzi likiwemo mimi naibu waziri ilikuwa ni kubomoa. Kwa hiyo tulianza kubomoa hizi nyumba. Mashahidi waliokuwepo wakati huo wanafahamu. Tulibomoa kwa sababu sheria imekuwepo na sheria ni msumeno. Ndipo tukaja tukajenga ule mradi uliosimamiwa na serikali ya Denmark. Tulipokuwa tukijenga, watu wengine walianza kuzungumza barabara hii inawekewa mchanga. Yale matirio ya pozolana yaliyokuwa yakiwekwa kwenye lami wakasema ni mchanga. Lakini ndiyo kazi. Barabara ikakamilika. Ilipokamilika, bado mahitaji ya barabara hii kujengwa, kupanuliwa zaidi yakawa bado yapo. Katika miaka yangu 20 niliyokaa kama waziri, na hasa nilipokuwa waziri wa ujenzi na waziri wa ardhi, katika masuala mengi niliyojibu bungeni yalikuwa ni kuelezea juu ya hifadhi ya barabara. Juu ya hifadhi ya barabara. Wabunge wengi waliuliza maswali kuhusu hifadhi ya barabara. Tukaona katika kipindi hicho basi tuwasaidie Watanzania. Kila barabara itakayokuwa inajengwa tuweke na alama za mabarabarani za mpaka. Serikali imeingia gharama kwa kuweka alama Tanzania nzima ili kuwajulisha Watanzania kwamba hapa ndiyo mpaka. Lakini kwa bahati mbaya sana, baadhi ya Watanzania aidha kwa kurubuniwa na baadhi ya wanasiasa kwa lengo la kupata kura hawakutaka kusikia. Kila wakiambiwa jamani, huku ni road reserve, hawaelewi, wanasema nipeni kura mimi, mtajenga tu, tutaenda mahakamani. Walikuwa wanashindwa kuwaeleza ukweli kwamba kwenye kesi ya Baus and Others iliyosimamiwa na Profesa Mgongo Fimbo, mtaalamu wa ardhi na ni mwalimu wa chuo kikuu, serikali ilishinda. Hawakulieleza hili wanasiasa hawa. Kwa wananchi wa maeneo ya Ubungo, kuna mtu mmoja alipita akawa anawachangisha hela, wanasema watafungua kesi.
Pesa akakusanya akara, sifahamu kama bado yupo. Wananchi wakatapeliwa. Lakini katika sheria kuna maneno ya Kisukuma yanasema ignorance of law is no defense. Usipoijua sheria si sababu ya wewe kujitetea kwamba mimi nilimuua huyu kwa sababu sikujua kuua ni dhambi. Ignorance of law is no defense. Kwa hiyo nataka niwaambie tena ndugu zangu, niliwaambia nikiwa naibu waziri, ninawaambia nikiwa rais, kwamba ukisogelea barabara na hasa road reserve, madhara yake ni umaskini. Ninachotaka kuwaambia wananchi wa hapa Ubungo, waliobomoleshwa kwenye nyumba hizi wamo ndugu zangu. Nataka niwatolee mfano. Pale mbele palikuwa na marehemu Mzee Msabira, alijenga majumba yake mengi na amezikwa pembeni mwa barabara kule chini, yeye na mke wake, ni ndugu yake mimi, na nimeshiriki kumzika. Wamebaki pale watoto wake watatu, Flora, Jeni na Neema, lakini nyumba zile zimebomolewa. Ni kwa sababu ya sheria. Ni kwa sababu ya sheria. Sheria ni msumeno. Na Watanzania ndugu zangu, tujifunze kuheshimu sheria.
Mradi huu unahusisha ujenzi pia wa madaraja 6 katika mito mitatu: mto uliopo Kibamba, mto uliopo Kiluvya na mto ulioko Mpiji, na yote hii mito itakuwa na madaraja mapya mawili mawili. Itahusisha pia ujenzi wa makaravati makubwa na makaravati madogo 36. Aidha, barabara hii itahusishwa barabara ya juu au overpass au mnaita flyover eneo la Kibamba CCM kwenye makutano ya barabara inayotokea Bunju katika barabara ya Bagamoyo kupitia Kibwegere na barabara ya kwenda hospitali ya Muhimbili iliyopo Mloganzila. Mkandarasi aliyopata kazi hii ameshatajwa, anaitwa Estim Construction Company ya hapa hapa Tanzania na ni loko kweli kweli, kwa gharama ya shilingi bilioni 140.5, na hii haijumuishi malipo ya VAT. Muda wa utekelezaji ni miezi 30 kutokea Julai mwaka huu. Mhandisi mshauri anayesimamia kazi hii ni TEKU, ni TANROADS, manake ni TANROADS wenyewe, na gharama yao itakuwa bilioni 1.1. Hali ya utekelezaji hivi sasa, mkandarasi ameshaandaa makambi yake, vifaa na wataalamu wake, na yote hayo yamefikia 96%. Usanifu wa kina, kwa sababu tumesema hii ni design build, amekamilisha kabisa kilomita 10 na ndizo hizo anazozifanyia kazi sasa hivi, lakini draft ya kilomita 9.2 zilizobaki ndizo amezisubmit, tunazipitia ili tuhakikishe kwamba design iliyokuja ni ile ambayo sisi tunaitaka. Usanifu wa madaraja umekamilika na wakati wowote ataanza ujenzi. Ujenzi umeanza kwenye sehemu ya kilomita 5 ya awali. Kama umepita humo katikati utakuta mabonde, mamilima yamekatwa, lakini ukataji ule tumekuwa kidogo na tahadhari kwamba tunakata hatutupi, tunakata, tunapima ule udongo, tunaona quality yake, tunauboresha na kutumia tena katika kulijenga tuta. Kwa hiyo hatatumia muda mrefu kwenda kutafuta udongo unaofaa Kunduchi au maeneo mengine, na ili kusudi kazi iweze kuisha kama tulivyoipanga. Mheshimiwa Rais, mkandarasi hadi sasa ameshalipwa hela yake yote ya advance ambayo ni bilioni 21.1, na mhandisi mshauri yeye amekwisha lipwa shilingi milioni 86. Mheshimiwa Rais, Kwa ajili ya ujenzi wa mradi huu, fedha yote imetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais.
Na mimi umeniteua ili niweze kulinda sheria, kusimamia sheria. Eneo hili lilikuwa limetengwa kwa ajili ya maendeleo kama haya ambayo tunayaona leo. Maana yake tunajenga barabara ya njia 8. Na sio hilo tu, Mheshimiwa Rais, ukienda kuangalia kwa wale walioanza kuweka hifadhi mapema, walitarajia kujenga mpaka tram ambazo zitaunganisha kati ya Dar es Salaam, Kibaha hadi Morogoro. Maana yake nini? Hata hiyo treni tunayoita treni ya Mwakyembe kwa ajili ya kubeba abiria inaweza pia, nafasi ipo, tukaijenga ili kuweza kuwawaisha wafanyakazi kwenda makazini. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo walio wasemaji wenzangu wametangulia, barabara hii inapitisha magari 50,000 kwa siku kwa sasa. Lakini ukiweka na pikipiki, ukiweka na haya magari ya miguu mitatu, ni vyombo 70,000 kwa siku. Ndiyo maana kumekuja na umuhimu wa kujenga barabara ya njia 8. Lakini barabara hii ndio inayounganisha shoroba zote. Tuna shoroba ya kati ambayo inatoka hapa inakwenda Morogoro, Dodoma, Singida, Shinyanga, inakwenda mpaka nchi za jirani kama vile Burundi, inakwenda Uganda, inakwenda Rwanda. Lakini pia kuna ushoroba wa Dar es Salaam. Barabara hii ndio inayokwenda mpaka Zambia, barabara hii inakwenda Malawi, inaunganisha mpaka Kongo. Kwa hiyo sehemu hii ya barabara, magari yote yanayotoka nchini kuja bandari ya Dar es Salaam yanapita hapa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba barabara hii ni ya muhimu sana. Ndiyo maana kutokana na ongezeko la magari, Mheshimiwa Rais, na bandari yetu sasa inafanya kazi kubwa, meli zinakuwa nyingi, ili kuondoa msongamano, tayari serikali yako inajenga bandari kavu Kwala. Mheshimiwa Rais, matarajio yetu tarehe 1 mwezi wa 7 mwakani tayari makonteina bandari itahamia Kwala, ili sasa bandari ibaki wazi ili meli ziweze kushusha mizigo kwa haraka.